Moja kati ya habari ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana wiki hii ni hii ya Founder TZ ambaye pengine alitegemewa kuwa msanii atakayetambulishwa kwenye record label kubwa barani Afrika WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Na hili lilianza kuonekana baada tu ya kuweza kumuita, kuona kipaji chake na kumuita, kuweza kufanya naye interview na vitu vingine na kuahidi kumsapoti bega kwa bega. Lakini baada ya kutangazwa ujio wa msanii mpya, wengi walitegemea kwamba atakuwa ni Founder TZ ambaye alitrend hivi karibuni na ngoma zake kadhaa ambazo zimefanya vizuri, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni wakati wa msanii D-Voice ambaye ametambulishwa na amekuwa mkubwa ghafla. Ukiangalia numbers kwenye digital platforms zake ni kubwa sana tofauti na mwanzo, na hii inatupa ushahidi kwamba WCB ni moja kati ya lebo kubwa ambazo zinategemewa kuweza kusapoti vijana nchini Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. So huenda tusubiri Founder TZ, inawezekana ni mwakani au vipi, inawezekana. Lakini pia msanii mwingine ambaye alitarajiwa kuweza kutambulishwa kwenye record label hiyo alikuwa ni Mavokali, Wana Bia Soja, yani yule mshikaji ambaye ameimba na Rayvanny ngoma ya Komando, alikuwa anategemewa kutambulishwa ndani ya WCB Wasafi, lakini haikuwa hivyo. So kama kutakuwa na wasanii wengine ambao watatambulishwa, basi mmoja kati ya hao hatokosa. Hii ni Bye.